السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61, kitabu ambacho kinazungumzia historia ya yale yaliyojiri kipindi hicho ambacho mtume amefariki mpaka kufariki kwa Sayyidina Hussein, sahaba na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mengi ambayo yamemsukuma mwandishi kuandika ni ule upotoshaji wa itikadi na njia sahihi ya watu kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hilo ambalo limekuwa ndio msingi mkuu ni ile itikadi ya Uislamu wanaojiita Shia kutokubaliana na uongozi uliochukuliwa baada ya mtume kufariki sallallahu alaihi wasallam, kukamata Abubakari kwa kiongozi na kisha Umar, kisha Uthmani na kisha Ali, wa kuona kwamba hiyo haikustahiki uongozi, hasa hakustahiki kupewa Abubakari baada ya mtume kufariki, bali kiongozi alistahiki ni Sayyidina Ali. Wao ndo mtazamo wao, na hizo ndo hoja ambazo tunakwenda nazo katika meza yetu hii ya darsa hizi. Kwa leo tukiendelea na hoja ambayo wao wanaizungumza, ni miongoni mwa hoja za naklia ambazo wananukuu baadhi ya aya wa hadithi na kujengea hoja kwamba uongozi sahihi ulikuwa ni kwa Sayyidina Ali. Leo tuna al-mabhathu thamin, sehemu ya 8, ambapo tunaikamata hadithi wanaitumia inaizungumzia hadithu al-ithnai ashara imama, hadithi inaizungumzia maimamu 12. Kwa hivyo kwa tafsiri yao maimamu 12 ni wale wote ambao wanaotokana na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali amemzaa Hassan, amemzaa Hussein. Kwa hiyo kizazi kilichoendelea kupitia Hassan na Hussein ndio hao wanazalika maimamu 12, nao ndio waliostahiki kuwa viongozi. Na hapa ndipo napotoa ushahidi kwenye hadithi hii. Kwa hiyo tusikize vizuri. Sheikh mwandishi wa kitabu chetu Uthman al-Khamis ananukuu kwa kusema, Yastadiluna kathiran bihadithi al-ithnai ashara, wao wanajenga hoja sana kwa kutumia hadithi ya maimamu 12. Walahu alfadhun iddatun fi sahihaini wa ghairihima, na hadithi hiyo inazungumzia maimamu 12, yako matamshi tofauti ambayo yamethibiti ndani ya sahihi mbili, yani Imam Bukhari na Imam Muslim, wa ghairihima, na pia matamshi hayo yamethibiti kupitia vitabu vingine visivyokuwa hivyo. Anasema yakunu ithna ashara amiran kulluhum min Quraish. Katika riwaya nyingine ambayo inazungumzia, ambayo ni muttafaqun alayhi, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, kama alivyoorodhesha hapa chini nambari ya marejeo ya hadithi hizo. Hadithi kwa Imam Bukhari ni hadithi 8222 na kwa Imam Muslim amenukuu hadithi hiyo ni 1821. Uthman Muhammad al-Khamis hafidhahullah wa raa anatunukulia maneno hayo, anasema yakunu ithna ashara amiran, kutakuwa na viongozi 12, kulluhum min Quraish, wote hao wanatokana na Makuraish. Yakunu ithna ashara amiran, kutakutokezea kuwa viongozi 12, kulluhum min Quraish, wote hao wanatokana na Makuraish. Kwa ina maana kwenye 12 wao ndo wanahesabu kupitia katika tafsiri zao. Anasema riwaya nyingine, la yazalu lislamu azizan, hautoacha Uislamu kuwa ni wenye nguvu, ila 12 khalifatan, mpaka kumalizike makhalifa 12 au viongozi 12, kulluhum min Quraishin, wote hao wanatokana na kabila la Quraish. Riwaya hiyo pia akhrajahu Imam Muslim fi sahihi kitabu al-Imara babu nnasu tab'un lilquraishin, hadithi nambari 1821. Pia iko riwaya inasema la yazalu hadha dinu azizan mani'an ila 12 rajula, haituacha dini hii kuwa ni dini tukufu na yenye nguvu, ni tukufu na yenye nguvu madhubuti, ila 12 rajulan, kwenye watu 12. Matamshi tofauti ambayo yana dhana moja. La yazalu dinu qa'iman, riwaya nyingine haitoacha dini kusimama hata yakuna alaikum 12 khalifa, mpaka nyinyi muongozwe na viongozi 12, kulluhum tajtamiu alaihimul umma, wote hao jamii itakuwa ikiwa chini yao. Riwaya hiyo rawahu Abu Daudi wa Tabarani fi al-Mujam al-Kabiri, Abu Daudi nambari hadithi 4279, na katika fil Mujam al-Kabir iko 1849. Hizo ni baadhi ya dondoo ambazo zimekuja katika hiyo hadithi, na wao wakitegemea hadithi hizo kwamba tafsiri yao ni maimamu 12. Inshallah mbele hapo katika darasa yetu tutakayofuata baada ya leo tutakuja kuorodhesha wote maimamu ambao wao wanawategemea, ambao ndio wanaamini ndio hao viongozi, akiwemo Sayyidina Ali ambaye ndio kiongozi ambaye atakuwa kuchukua nafasi hiyo, na watoto wake wawili Al-Hasan wal-Hussein. Anasema bayanu dhalika fi mayati, na ubainifu wa hilo ni kama ifuatavyo. Awalan, moja, tukianza kubainisha hizo nukta au hizo hadithi ambazo zimeorodheshwa hapo, takriban hapapingani na uongo wa hadithi hizo, la, kwa sababu hadithi zote hizo ambazo amezinukuu shekhe ni hadithi ambazo katika masnadi sahihi na hadithi ni sahihi, lakini tafsiri ambayo wao wanayo ndiyo sahihi kwa mujibu wa hadithi hizo? Hadha huwa sual. Hapo ndipo pale ambapo mimi na wewe tupatazame vizuri na kwa umakini mkubwa. Awalan, alhadithu fihi anna ad-dina yakunu azizan, hadithi inaonyesha wazi kwamba dini itakuwa ni yenye nguvu fatratan khilafatihim, kipindi ambacho wao watakuwa ni viongozi. Thumma yazulu hadha al-izu, kisha izi hii utukufu utaondoka. Famata al-izu wa mata dhullu, kwa hiyo wakati gani iz itapatikana na muda gani ambapo ule udhalili utakuwepo. Nukta pili, ashia taqulu, mashia wao wanasema lam yakun ad-dinu azizan abadan fi khilafati man sabaka, anasema dini haikuwa ni yenye nguvu abadan kabisa, fi khilafati man sabaka, katika uongozi wale ambao wametangulia. Bal kana aimatum mustatirina khaifina, bali walikuwa viongozi wao mustatirina, wamejificha, hawataki kudhihiri, khaifina, wakiogopa. Yataamaluna bittaqiya, wao wakiendelea kuishi na wao kwa njia ya taqiya. Taqiya manake ni kuficha kitu kwenye moyo wako lakini kuidhirishi. Msimamo wako wewe tofauti na wale, lakini hudhihirishi katika dhahiri, bali unabaki nao mwenyewe katika moyo wako. Bali yarauna anna al-amra kana fasidan zaman Abi Bakarin wa Umar, bali wao wanaona kwamba jambo ilikuwa limeharibika katika zama za Abubakari na Umari na Uthmani. Bal inna aliyan indahum lam yastati an yudhhira ad-dina as-sahiha, bali wao wanavyoona Ali kwa wao hakuweza kudhihirisha dini sahihi. Bal kana ya'mal bittaqiya, Ali alipokuwa akiishi na wao kwenye uongozi wa Abubakar alikuwepo, uongozi wa Umar alikuwepo, uongozi wa Uthman alikuwepo, basi alikuwa yeye ya'mal bittaqiya, alikuwa ameficha tu ukweli wake na anachokiamini yeye, hakuidhihirisha Qur'ani sahihi vipi itumike, bali alikuwa amejificha, lakini yupo chini yao, lakini hakudhihirisha kile ambacho yeye ndicho anacho na ndivyo wanavyoamini. Hivyo ndivyo wanavyoamini wao Shia. Famastataa an yudhhira alqur'ana sahiha, hakuweza yeye kudhihirisha Qur'ani sahihi. Wala manaa salata tarawih, wala hakuweza kuzuia sala tarawih. Wala ahalla zawaja almut'a, wala yeye hakuweza kuhalalisha ile ndoa ya mut'a kama tunavyotambua kwa upande wao Shia, vipi wanavyoamini swala hilo kwao. Kwa hiyo Sayyidina Ali hakuhalalisha, ina maana ilikuwa inaonekana kwamba jambo hilo halifai kwa sababu akifanya kwa takia. Hivyo ndivyo Shia wao wanavyoona. Kwa hiyo ukisema mbona Ali alikuwepo, anasema alikuwepo, lakini alikuwa yamal bitakia, alikuwa yeye kaficha moyoni, hakudhihirisha hayo. Thaniyan, jambo la pili au nukta ya pili, tukiacha hiyo mwanzo, alhadith laysa fihi hasrun liadadi al-aimma, hadithi ndani yake haionyeshi udhibiti wa idadi ya viongozi, bal huwa khabarun, bali inaleta taarifa. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa na ukatajiwa idadi, lakini tafsiri si kwa maana idadi imetajwa, bali inakupa taarifa namna ya uongozi utakavyokuwa na hali itakavyokuwa. Bal huwa khabarun ana dina yakunu azizan waqta hukumihim, hii inaonyesha wazi kwamba dini itakuwa ina nguvu wakati wa uongozi wao. Mwanzo alisema hadithi hii inaonyesha kwamba dini itakuwa tukufu na yenye nguvu kipindi cha uongozi wao, kisha izi itaondoka. Sasa swala likaja, famata izu wa mata dhul, lini itakuwa izi na muda gani itakuwa udhalili? Sasa tukaingia kwenye point chini yake nukta ndogo, mtazamo wa Mashia juu ya kadhia hii na wanavyomuona Sayyidina Ali kipindi hicho ambacho viongozi walikuwa ni kina Bakar na Omar. Lakini hapa kanasema katika nukta ya pili, alhadithu laysa fihi adadun hasru aladadi, haionyeshi udhibiti wa idadi.
Aliadad al-aima, idadi yao viongozi. Bal huwa khabarun, bali hiyo ni taarifa, anna dina yakunu azizan waqta hukum, dini itakuwa ni yenye nguvu na utukufu wakati wa utawala wao. Thalithan, wilayatu almuntadhari ila yaumi alqiyama, famata yakunu izu wa mata yakunu dhu'fu. Wilayatu almuntadhar, ule uongozi unaosubiriwa au utawala unaosubiriwa mpaka siku ya Kiyama. Famata yakunu izu wa mata yakunu dhu'fu, lini au muda gani patakuwa pana utukufu na iza, na muda gani patakuwa pana ule udhaifu, ni muda gani? Rabian, nne au nukta nne, qaulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tamko la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulluhum min Quraish, hawote wanatokana na Makuraish. Yustabadu ma'ahu annahu yuridu aliyan wa auladahu. Kauli hii inakuwa mbali kabisa ya kwamba yeye Mtume salama anakusudia kulluhum min Quraish, anakusudia ni Ali na watoto wake Ali. Anasema hadithi hii ukiangalia inakuwa mbali na dhana yao kwamba Mtume hapa anamkusudia Sayyidina Ali na watoto wake ambao ndio watakamilisha idadi ya watu 12. Bal law kala min waladi Ismail, bali hata Mtume angesema katika watoto wa Ismail, la, yani angetumia hiyo lugha aseme min Quraish, angesema min waladi Ismail, kutoka mtoto wa Ismail, la daaha Shia kadhalika, pia Mashia wangedai hivyo hivyo, bi anna imatuhum min auladi Ismail, kwamba viongozi wao wanatokana na watoto wa Ismail, wangedai hivyo. Kwa hiyo wao anajua waliposema kullu min Quraish, maana yake ni wale 12 ambao ni Ali na watoto wake. Anasema hiyo ni kauli ambayo inaonekana iko mbali sana kufasiri hivyo, bali hata pengesema min waladi Ismail, basi Shia la daaha ashia kadhalika bi anna aimatahum min auladi Ismail, kwamba viongozi wao hao wanaokusudia ambao ni 12 nao ni katika watoto wa Ismail, wangedai hivyo, lakini kauli inakuwa iko mbali katika upande huo. Khamisan, jaa fi sahihi, imekuja katika hadithi kwenye Sahihi Bukhari. Ikija kauli fi sahihi peke yake ni Sahihi Bukhari, fi sahihaini Bukhari na Muslim, lakini hapo sema jaa fi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi ndani ya Sahihi Bukhari, fi ummati 12 munafiqa, kwenye umati wangu kuna wanafiki 12. Hadithi hiyo chini hapo, chini hapo ameainisha akhrajahu Muslim fi sahihi kitabu sifati munafiqina hadithi nambari 2779. Hadithi fi sahihi hapa ni Sahihi Muslim, sore. Kwa anasema hadithi iko ndani ya Sahihi Muslim, amesema fi ummati 12 munafikan, umati wangu, kwenye umati wangu kuna wanafiki 12. Na kule kwa idadi 12 khalifa au amira na mfano kama huo. Faladadu la ibrata fihi, idadi inayozungumzwa katika hadithi hii na kule zote hadithi sahihi, hakuna mazingatio kwamba yanaonyesha kwamba ni hasrul adadi al-aima, idadi maalum ya viongozi ni hawa. Lianna hunaka min almunafiqina man hum akthar min hadha aladad, kwani katika umati wake Mtume salama kuna wanafiki ambao wamekwenda zaidi ya 12. Hiyo ni kuonesha takthir na taarifa tu, ni habari ije kuonesha wingi tu wa wanafiki utamna utakapokuwa, lakini haikuonesha kwamba idadi kwamba atakuwa na wanafiki 12 tu. Sadisan, kauli au nukta ya sita, jaa alquranu bidhikri rusuli wa risalatihim, Qurani imekuja ikataja mitume na ikataja ujumbe waliokuja nao mitume. Jaa alquranu bidhikri rusuli, Qurani imekuja ikataja mitume wa risalatihim, na ikaja kutaja ujumbe ambao wale mitume wamekuja nao. Walam yatatarrak lila'imma ma annahum indahum ay shia Bi afdal wa ahammu min ar-rusuli, lakini haikuja Qur'ani ikawaingiza au maimamu au ikawataja hao maimamu. Lam yatatarraq lil aimma, Qur'ani haikuweza kuwataja au kuwaingiza maimamu, maa annahum indahum, pamoja na kwamba hao maimamu kwa wao, yani hao Shia, bi afdal wa ahammu min ar-rusul, kwamba hao maimamu hao ubora wao na ni muhimu zaidi kuliko hao mitume. Lakini Qur'ani ilivyotaja mitume na ule ujumbe uliokuja nao mitume haikuwataja hawa, lakini kwao Mashia maimamu 12 hawa ni maimamu bora kuliko mitume na hawa ni muhimu zaidi kuliko mitume. Hivyo wao ndivyo wanavyoitakidi, wasikwambie moja kwa moja kwa maneno, lakini kidaraja ndivyo walivyowaweka. Hawaoni nafasi ya Mtume Musa wala Isa zaidi ya imamu wale 12 ambao wao wanaoitakidi. Sabian, nukta saba, lima qabila Ali bishura, kama hali ndiyo hiyo, kwa nini Ali alikubali shura? Shura iliyokaa kujadili na kutafuta nani kiongozi. Ali alikuwa miongoni mwa hao, kwa nini alikubali hilo? Watanazala al-Hasan li Muawiya, na Hasan yeye alikubali kuacha nafasi yake ya uongozi akampa Muawiya. Tanazala al-Hasan, Al-Hasan alikuwa kiongozi na ndiye aliyechaguliwa, lakini yeye binafsi baada ya kuona hali si shwari ya kijamii na wale wanaoongozwa, siasa yake ikamwambia, mimi kumwachia nafasi Muawiya itakuwa ni salama zaidi kiutawala kuliko mimi kubakia hapa nilipo. Kwa hiyo kwa fikra hiyo ambayo aliona, akarudi kwa umma, akaongea nao umma, mmechagua mimi niwe kiongozi na mmeridhia hilo, naomba sasa kwa ridha yenu hiyo hiyo na mapenzi yenu makubwa, kuamini kwamba mambo yatakuwa mazuri, basi naomba kwa ridha hiyo hiyo mimi niwe msaidizi wa Muawiya, yeye ndiye awe kiongozi wa juu, mimi niwe msaidizi wake, kama mlivyoamua, basi naomba mwe hivyo. Naam, wakubali. Na ndivyo mambo yalipotulia yakaanza kunyooka zaidi baada ya hali ya machafuko makubwa yalikuwa yakitokeza wakati huo. Kwa hiyo kitendo cha Hasan kuacha nafasi yake kumpa Muawiya, wabaya al-Husainu li Muawiya, na Husaini naye alitoa kiapo cha utiifu kwa Muawiya. Wabaya jamii wa aimatihim lilkhulafa, na hao viongozi wote ambao wanadai kuwa ni maimamu wao wote hao walitoa baya mubai bai ya viongozi kwa makhalifa. Vipi hili swala? Ndipo kwamba kauli yao iko pale pale, kama lilifanyika hilo ni takia, lakini hii inadhihirisha wazi alivyokuwa Saidina Ali, alivyokuwa Al-Hasan, alivyokuwa Al-Husaini, sivyo walivyo wao, kwa hivyo wanavyoitakidi leo. Thaminan, 8.8, kaifa yakunu alhadithu nassan ala Ali wa nususu an Ali tunafi dhalika kama fi nahji albalagha. Kaifa yakunu alhadith, vipi iwe hadithi au mazungumzo nassan ala Ali, kwamba anaelezwa au anazungumzwa Ali ndo anayeguswa hapo. Wanususu an Ali tunafi dhalika, lakini maelezo kutoka kwa Ali mwenyewe yanakwenda kinyume na hivyo ambavyo wao wanavyosema. Swala thaminan, yani hayo yote nukta ambazo zinajibu zile ile dhana yao ya kwamba ithna ashara min Quraish, kwamba ni imamu 12 hao na Ali akiwa ndio kiongozi wa kwanza. Sasa anasema kaifa yakunu alhadithu anasun an Ali, kwa nini mazungumzo katika hadithi hiyo yawe ni maelezo kwamba Ali ndio kiongozi, ndio anastahili kuwa kiongozi pale. Wanususu an Ali, lakini ni maelezo binafsi yanatoka kwa Ali mwenyewe, tunafi dhalika, yanakwenda kinyume na hivyo ambavyo wao wanaamini, kama fi Nahj al-Balagha, kama ambavyo ilivyokuja kwenye kitabu ambacho kinategemewa na Mashia kinaitwa Nahjul Balagha, kitabu maarufu katika vitabu ambavyo vinavyotegemea. Kama wewe unavyoamini Sahih Bukhari, unaamini Sahih Muslim, basi Shia kwao Nahjul Balagha ni kitabu kikubwa sana.
Ni kitegemezi kikubwa kweli kweli. Sasa ndani ya kitabu cha Nahjul Balagha kuna maelezo ya Sayyidina Ali ambayo yanapingana na hilo ambalo wao wanalidai, na kwamba yeye ndio aliyestahiki kuwa ni kiongozi sahihi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Hivyo ndivyo wao wanavyoamini. Lakini mbona Sayyidina Ali maelezo yake yanakwenda kinyume na hilo? Kwa kweli itikadi hii msidhani ni itikadi ya maskhara. Moja katika msingi wa wewe kuwa Shia ni kukubaliana na hili. Usipokubali itikadi ya aima na hawa kwa wao, ndipo tunapokuwa tunasema itikadi ya Kadiani na Shia inaoana. Kadiani wao wanadai utume unaendelea, Shia wao hawasemi utume unaendelea, lakini mantiki na Kadiani ni sawa sawa, kwa sababu hawa maimamu 12 wote hawa kwao ni maasumin, ni watu wasiokuwa na makosa, watu watakatifu. Sasa utakimbia vipi na itikadi ya Kadiani utume unaendelea? Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba utume umeishia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ndo alikuwa nabii maasum, yeye ndio mtume maasum, ameepukwa, amekingwa na upotevu, si mja ukosea kama mimi na wewe tunavyokosea hata siku moja. Sasa maana maimamu wale mkiwaambia kwamba wao ni maasumin, wanao isma wanayo, ina maana mmiamini kwamba wale ni mitume, tena mnawapa daraja kubwa kuliko mitume na ni muhimu kuliko mitume. Namna mnavyowaheshimu na kuwanyenyekea na kuwasema katika jilisati mbalimbali ambazo wao wanakaa, basi mitume hawana nafasi. Ukitaka kujua hilo, hudhuria katika zile mitingi zao. Hawa ndio wanaosemwa na wenye nafasi kubwa na wanaoandikwa zaidi kwenye vitabu, lakini si mitume wale wa Allah waliotajwa kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndio kama wanaona wale ni muhimu na ni bora zaidi. Kwa hivyo Sayyidina Ali mwenyewe yuko kinyume na hili ambalo wanalizungumza, na hasa ukiangalia kitabu chao cha Nahjul Balagha, maelezo ya Sayyidina Ali yeye mwenyewe binafsi yanakataa haya ambayo wao wanayaamini. Sayyidina Ali amefanya kazi na Abubakari, kafanya kazi na Omari, kafanya kazi na Uthmani, na hapakuwa na aina yoyote ya mvutano katika kadhia hiyo hata kidogo, bali yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa chini sama na taa. Sasa ikiwa kweli yeye ni kiongozi alitakiwa achukue nafasi, halafu aridhie, awe na takia, ajifiche mambo yao yaharibike na kati ya kiongozi, wapi na wapi. Tumeanza tangu nyuma kujibu zile tu hadithi zile ambazo tumezitumia kama Ali kama ni kiongozi, tumeona huko nyuma huko. Kwa ni wazi kwamba ni kujigonga na kauli mara nyingi ya mtu ambaye hayuko kwenye usahihi, maneno yake utajikuta anajigonga gonga, kuchukua ile ili ukiunganisha, mbona huko anasema hivi na huko kuna kauli hii, ndio kama bado hajanyosha. Bali yeye amejenga msimamo, hataki kuacha, lakini hoja hazimkubali kwa msimamo alikuwa nao yeye. Anasema katika kauli ambayo inadhihirisha wazi kwamba Ali ipo kinyume na hayo madai yao wanaosema, alisema wa ana lakum waziran wa khairu lakum minni amira. Sasa mimi ni waziri, waziri manake ni msaidizi, msaidizi tu, ni bora kwangu mimi kuliko ule uamiri. Sasa haya amekuwa waziri kwa maana awe msaidizi, awe chini ya Abubakari au chini ya Omar au chini ya Uthmani, kwangu mimi ni bora zaidi kuliko kuwa kiongozi. Sasa dondoo zinakwenda kinyume na vile ambavyo wao wanavyoamini. Huyu Ali haya maneno ameyakataa. Maneno haya anasema, rejea Nahjul Balagha ukurasa 136. Maneno haya ameyazungumza yeye Sayyidina Ali, Nahjul Balagha, umenukuu maneno hayo ukurasa wa 136. Sema lamma tawala Ali al-khilafa, Ali aliposimamia uongozi, alipokuwa kiongozi, tawala Ali al-khilafa, alipokuwa kiongozi Ali lam yaddaa nassan bal dhakara annahum hamaluhu alaiha, Innama shura lilmuhajirina wal ansari fa injtama'u ala rajulin wasamauhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Lamma tawala Ali al-khilafa, Ali alipotawala uongozi, yani aliposimamia, alipokuwa kiongozi rasmi, lam yadda nassan, yeye Ali hakudai maelezo yote ambayo hayo wao wanadai, yeye hakudai. Bal dhakara, bal alisema annahum, kwamba wao hamaluhu alaiha, wao ndio walimchukua na kumpeleka kwenye uongozi. Innama shura lilmuhajirina wal ansari, ilikuwa ni shura iliyojumuisha Waislamu kutoka Maka, muhajirina, wal ansari, na Waislamu kutoka Madina. Fa injtamau ala rajulin, ikiwa wao watakubaliana kwa mtu maalum, kwa kiongozi, wasamahu imaman, wakamwita kwamba huyo ni kiongozi, kana dhalika lillahi ridha, jambo hilo kwa Allah litakuwa limesharidhiwa. Mkusanyiko wa Ansar na Muhajirina pamoja wakachagua kiongozi, wakamwita kiongozi wao, basi jambo hilo litakuwa limesharidhiwa na Allah tabaraka wa taala, ikiwa hali ndio hiyo. Maneno hayo unayatoa wapi? Rejea kitabu cha Nahjul Balagha ukurasa 367. Kwa hilo linathibitisha kwamba Sayyidina Ali yupo kinyume na maelezo ambayo wao wanayasema kwamba yeye anaonekana wazi kwamba ndio kiongozi aliyestahiki kama wanavyodai wao. Yeye anaonekana yupo kinyume na hilo. Yeye imani yake na msimamo wake ni ule ule ambao ulikuwa pamoja na wenziwe masahaba. Shura ndiyo maamuzi, na yeye alikuwa miongoni mwa wanashura, akachaguliwa, akaingizwa kwenye shura. Kwa hivyo mapengezo yakaja, basi tatizo liko wapi? Sasa leo kwa nini ulazimishe Waislamu wakubaliana wewe kwa jambo ambalo halina ushahidi, ukabakia kwamba hiyo ilikuwa ni takia? Takia vipi? Dini yetu si haiendi kwa mambo kuhukumu kwa batini, tunahukumu kwa dhahiri. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati wa wake kama kiongozi, mtume wa Allah, na ni kiongozi, ni mtume wa Allah na ni kiongozi, anaongoza jamii, watu wanakuja wanaleta kesi kwake, mtume wa Allah huyo anasema, jamani, kuweni wazi, semeni ukweli, mimi na hukumu kwa dhahiri ya maneno yenu mnayozungumza, si hukumu kwa batini yenu ndani, siingii ndani nikachungulia nikahukumu, la, na hukumu kwa dhahiri ya maneno mnayozungumza. Ama yule atakayeongopa mimi nikahukumu kinyume na vile ambavyo sivyo yeye amesema maneno hayo, ajue dhuluma hii anaifanya atakwenda bebeshwa adhabu kali siku ya Kiyama kwa jambo hilo. Kwa alikuwa akiwatahadharisha wenyewe, anawaambia si hukumu kwa batini. Sasa ikiwa mtu sama alikuwa hivyo, vipi leo mimi wewe unilazimishe ni hukumu kwa batini ambayo nisiyoiona, kwamba ile ilikuwa ni takia kaficha tu, lakini ukweli kwamba yeye alikuwa hajaridhika? Hapana, kuna kauli yake ya wazi ameizungumza, na unasema kuna takia ambayo kaificha. Mimi nichukue lipi? Takia alificha au kauli yake aliyozungumza wazi wazi? Salama yangu mimi kwa Mola wangu ni ushahidi kuchukua maneno yake ambayo amezungumza wazi wazi, na yeye hapo ndipo atakapojitetea, nilisema hivi. Kwa na wewe rudi kwenye maneno yake, tazame aliyozungumza. Takia unayozungumza wewe ni wewe, lakini usahihi hauko hivyo, bali yeye mwenyewe amesema jambo hilo litakuwa limeridhiwa na Allah tabarak wa taala, hakuna njia nyingine. Qala Albayadhi, anasema huyu mwanachuoni Albayadhi, inna aliyan lam yadhkur nassa lisahaba, Ali hakutaja maelezo yote kwa masahaba. Kitabu As-Siratul Mustaqim ameeleza maneno hayo. Kwa hiyo Ali ni kweli kwamba wazi ni kinyume na hivyo ambavyo wao wanavyomsawiri na kumweleza, ni tofauti kabisa. Ama tasian, nukta ya tisa, walamma qama Muhammadun ibnu Abdillah ibn al-Hasan an-Nafsu Zakiya, anaitwa kwa jina la Nafsu Zakiya. Aliposimama Muhammad ibn Abdillah Abdullah ni mtoto wa Al-Hasan. Al-Hasan alipewa jina la An-Nafsu Zakia. Samaha as-Sadiqu liwalidayhi Musa wa Abdullah liindhimami ilayhi. Haya, angalia sasa aliposimama Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan, huyu Sadiq ambaye ni laqab Jafar Sadiq, samaha liwalidayhi, yeye alitoa ruhusa kwa wazazi kwa watoto liwaladaihi, kwa watoto wake wawili ambaye ni Musa wa Abdullah. Alitoa ruhusa kwa Musa na Abdullah liindhimami ilaihi, yeye alitoa ruhusa waende wakaungane naye, wawe pamoja na yeye. Namba 4, Muqatilu Talibina 244. Falau kana ya'lamu annahu imamun, kama ingekuwa anajua na yeye kwamba atakuja kwamba ni kiongozi na yeye ni kiongozi, wa baadahu ibnuhu Musa, na baada yake atakuja kuchukua mwanaye Musa. Lamma qila dhalika, basi pasingesemwa hivyo. Kama anajua yeye atakuja kuwa kiongozi na mwanaye Musa atakuja kuwa kiongozi, basi pasingesemwa hayo. Hayote ni maneno ambayo yanaonesha na kuashiria huu ni uongo. Haya ni maneno ambayo yametengenezwa na kupangwa ili kuweza kuhalalisha hicho ambacho wao wanakihalalisha. Ashiran, nukta ya 10, la yuqalu wujudu kullu hadhihi alahadith, haingia akilini kuwepo hadithi zote hizi, allati ambazo yarwiha Shia, wamezisimulia mashia, fi dhikri al-aimma jamaatin wa afrada, ambazo zimetaja viongozi kwa pamoja au moja moja. Thumma taghibu jamiu hadhihi riwayat, kisha riwaya hizi zote zipotee zisionekane. Thumma taghibu jamiu hadhihi riwayati an ruwati Shia, kisha hizi riwaya zipotee kwa wale wasimulizi wanaotokana na Shia alkibari, tena mashia waliokuwa wakubwa, wasimulizi wakubwa wa firaki Shia na makundi ya Shia, allati ambayo kanat takhtalifu baada wafati kulli imamin, ilikuwa wanatofautiana kila anapokufa kiongozi wanatofautiana. Sasa kuna haja gani? Na riwaya hizi zipo, akitoka huyu anakuja huyu. Sasa kwa nini kila anapotokezea kufa huyu kuchukua nafasi hii inakuwa tena bado kuna mzozo na mvutano, na riwaya hizi zipo na watu viongozi wakubwa ziwapotea, wao hawanazo. Anasema alati kanat takhtalifu baada wafati kulli imamin takriban mima yadullu dilalatan qat'iyya, hali ambayo inajulisha kwa ujulisho yani wa qat'iyya, dilalatan qat'iyya, ushahidi wa yaqini kabisa, ala anna hadhihi alahaditha, kwamba hizi hadithi wudi'at mutaakhira, zimekuja wekwa baadaye. Kama kweli zilikuwepo tangu mwanzo, basi pasingetokezea mivutano ya wenyewe katika masala haya, wakati tayari maelezo ya wazi yamenyooka yapo, afu zikafishikana kwa wakubwa wale wa Kishia hawana riwaya hizi, kiasi ambacho kiongozi anapotokezea kuondoka anaifuata inakuwa mtihani. Ni wazi kwamba hizi riwaya za hadithi hizi zilizotajwa wudhiat mutaakhira, zimewekwa mwisho baadaye kwa malengo ya kutengeneza mapote yao kuimarika, lakini hazikuwepo tangu hapo asili. Huu ni ushahidi wazi kabisa ambao unaonekana katika jambo hili. Alhadi ashara, nukta ya 11, ikiweza kuweka wazi kauli yao ya kwamba hadithi hizo ambazo tumezinukuu mwanzo ni viongozi 12 ambao Ali ndio wa kwanza na wanafuata wengine. Anasema wao wilayatu al-aima indahum sirriya, utawala wao viongozi maimamu kwa wao ni siri. Ani Ridha qala, kutoka huyu al-imam au mwanachuoni Ridha anasema hivi: wilayatullahi asarraha ila Jibrail. Anasema uongozi wa Allah ameufanya siri kwa Jibril. Wa asarraha Jibrailu ila Muhammad, Kisha naye Jibril akafanya siri kwa Muhammad. Wasarraha Muhammadu ila Ali, na Muhammad sallama akapeleka kwa siri kwa nani? Kwa Ali. Wasarraha Aliyu ila man shaa, kisha Ali sasa akaupeleka kwa anayetaka, kwa aliyemtaka yeye. Thumma antum tudhi'una dhalika, kisha nyinyi sasa ndio mnadhihirisha hilo. Hao mashia hao wa sasa ndio wanaodhihirisha hilo swala. Manilladhi amsaka harfan samiahu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, nani ambaye aliweza angalau kuzuia au kuikamata ile herufi aliyoisikia ukawa huo ndio ukweli? Yaani maneno yanazungumzwa lakini ni hupati shiko madhubuti kwamba haya wanayosema yani unabuni kitu ambacho hata kinashindwa kwa na nguvu ya mtu anayemwambia aweze kuelewa. Maneno hayo rejea kitabu cha Al-Kafi juzu ya pili kurasa 224. Ndio amesema hapo Aridha kwenye kitabu hicho. Kwa mambo ya siri, Jibril kapewa siri, Jibril kampelekea Muhammad kwa siri, Muhammad kampelekea Ali kwa siri, na mfano kama huo. Ni uongo mkubwa na uzushi ambao unatumwa, unatengenezwa. Thani ashara 12.12 au swafu ithnai ashara, maelezo au sifa za hao maimamu 12 wa zamanuhum, na wakati wao, alati ambao jaati fil ahadithi, zimekuja katika hadithi, yatawallawna alkhilafa, wao wakiwa wanaosimamia uongozi. Alislam fi ahadihim azizu, Islam katika nyakati zao wakati wao ulikuwa ni wenye nguvu. Annasu yajtamiuna alaihim, watu wakiwa wamekusanyika kwa wao, manake wakiwa chini yao. Wala yantabiku ala a'immati shia ay wasfin siwa aladad, wala yantabiku ala a'immati shia ay wasfin siwa aladad. Kwa Shia katika wasfu wote huo hakuna ambao unaoingia unaotekelezeka kwa mashia zaidi ya hiyo idadi ambao ndio wamekamata, lakini mengine yote hayo hayapo kwa maana ambayo wanakusudia wao, isipokuwa idadi tu. Wal adadu muddaa baada alhadith, na idadi ambayo inadaiwa baada ya hadithi, idafatan ila anna alhasan alaskari, ni kwamba ukiongeza ukijumuisha kwamba Alhasan alaskari mata biduni dhurriya, Alhasan alaskari yeye amekufa pasina kuwa na kizazi. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, wewe kwa nini unazungumza hayo? Inshallah taala tunatarajia biidhnillah darasa inayofuata, kabla kuingia kwenye nukta inayofuata nyingine, tutanukuu na kuleta ile idadi ya viongozi ambao wao wanaoamini kwamba hawa ndio viongozi na kuzidi kuweza kuivunjilia mbali hoja yao hii kwa viongozi wao na tarehe zao. Tufike hapo inshallah taala. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kufuata itikadi sahihi kama ambavyo alivyotuachia mtume wetu Muhammad sallama na wema waliotangulia. Allahumma bilkitabi was sunna wal imani alkamil tawaffana wa anta radha anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.